Hakuna kiongozi yeyote wa dini atakayefurahia watu wake waingie katika utumwa. Huu ni utumwa. Na ninapomalizia katika hoja hii, alikuwepo Padri Welsh, Father Welsh, alikuwa missionary wa kanisa Katoliki alitokea Ireland. Alivyoona jinsi Watanganyika wanavyohangaika, yeye aliijua siri ya Tanganyika, alikuwa amesoma, akaijua siri ya Tanganyika kwamba Tanganyika ni kama gari tu limeegeshwa, akija tu mmoja linaondoka. Hatuhitaji kupigana vita kama Waganda, kama Wakenya, kama watu wengine. Sisi tulikuwa trustee tu. Kwa alitakiwa Mtanganyika aelezwe, lakini walikuwa hawajui. Wale wazee wanachama cha TAA wanaongea TAA kilikuwa Tanganyika sijui Association, kile kilikuwa ni chama kwa ajili ya kustarehesha tu Watanganyika. Kwa hiyo yule akawaona baadhi ya vijana wa Tanganyika, mmoja ni Julius Nyerere. Father Welsh alimuita Julius Nyerere kwa asili, akamueleza Julius Nyerere siri ya nchi hii kwamba Julius Nyerere, mkifanya hivi mnapata uhuru bila kumwaga damu. Akampa na ramani mpaka kwenda UNO, Umoja wa Mataifa. Ndipo Nyerere pale alivyoona ile siri akaacha ile kazi, akaamua kwenda, akawakuta wazee kule akina mzee Tambaza na watu wengine, akasema jamani, tubadilishe hii, tudai uhuru iwe tano. Hawakumuelewa, lakini Nyerere alipewa ile siri. Ujasiri wa Mwalimu Nyerere ni kwa sababu alipewa siri na viongozi wa kanisa kwamba Tanzania, Tanganyika inaweza kupata uhuru bila kumwaga damu. Na sasa sisi viongozi wa dini mnaotuona tunajua zaidi kuhusu mkataba na siri iliyopo, na ndio maana tunawatia ujasiri viongozi wengine na wanasheria na watu wengine kwamba Tanzania tunaweza tukaondoka kwenye mkataba kwa gharama kidogo. Mnajua Jibuti wameingia gharama kubwa sana, mnajua kuna sehemu nyingine, lakini si Tanganyika, Tanzania tunaweza tukaingia katika mkataba kwa gharama kidogo. Kwa hiyo kuukatisha mkataba ni uovu mdogo, ni gharama ndogo. Kuendelea nao ni gharama kubwa sana. Ni heri tuongee leo, baada ya kulala watoto wetu watakuja kusema kwamba tuliongea. Kwa tuko hapa kama viongozi wa dini kuwaeleza Watanzania kwamba huu mkataba umeingiwa kwa sababu ya ufisadi wa watu wachache. Sasa hawa waliokula hela hizi kuingia kwenye mkataba wazitapike. Hawa waliopokea hizi hela na wanawapa wengine, wasipozitapika wao zitatoka nao na kizazi chao. Na serikali iliyoko madarakani itaheshimika tu endapo itafanya vizuri katika huu mkataba. Vinginevyo kule Zambia, Kenneth Kaunda na kitambaa chake cheupe, watu walimpenda sana, lakini wa Zambia walivyoamua, akatokea jamaa mmoja anaitwa Chiluba, alikuwa mfupi kuliko hata mimi, alikuwa na mwili mdogo kuliko hata mimi. Sasa watu waliokuwa na mzunguka Kaunda wakawa wanamwambia yule wa Mdala, yani wewe mzee, hamna kitu huko. Na kuambia Kaunda aliondoka mzima mzima. Magari yamekuja kumpokea siku ya akashangaa amepigwa nini? Magari yaondoka enda kumchukua mwingine, ameshinda uchaguzi. Hawa walioko madarakani, hila bandari litaondoka nalo, na tunataka waondoke kwa heshima, lakini wakiendelea hivi, sisi tuko hapa tunawaambia Watanzania, tunaongea, tunaomba, lakini Watanzania wakija kuingia barabarani hakuna atakayetoka. Watanzania wakiamua kupiga kelele kuja wote barabarani itakuwa shida. Hawa waliovujisha mkataba huu kwetu si viongozi wa dini, ni watu wetu, ni waumini wetu, wanaona ila wanaogopa, kwa sababu kule wanashughulikiana, wanaogopa. Kwao tuna siri kubwa zaidi ya hizo. Sasa Siku ikifika. Kwa sababu hiyo basi,